Ngoja, ngoja blaza.
Unaona kweli?
Uniwekee sumu hapa, uniwekee Mangungu, uniambie chagua moja. Akuongoze Mangungu au chukua sumu unywe ufe. Mimi nitachagua sumu, nitapata maumivu kwa uchache nitakufa. Ila mateso Mangungu, mateso milele. Hapana, unyama wake.
Umefifia.
Au unyama umepooza kweli kweli. Yaani kama ni moto, ni moto ule ambao kwamba tayari unaelekea kuzima.
Ni kwa nini sasa mnyama akapooza? Ni kwa sababu ya matokeo ambayo mmekuwa mkiendelea kuyapata siku hizi ama ni kitu gani?
Sasa asili ya mnyama tunaposema ni simba, simba ni tafsiri yake ni mnyama mkali ambaye anaunguruma msituni. Ni mfalme wa msitu na pia ni mfalme wa mbuga. Sasa kama sasa kule msituni na mbugani sasa hivi hana sauti, watu sasa hivi kila mmoja akimuona anamshika masharubu anamvuta na kazi yake anachikelea tu. Maana yake nini? Mnyama hawezi kuwaka tena.
Hawezi kuwa kati.
Hawezi kuwaka tena.
Du.
Kwa hiyo tuna hali mbaya, tuna hali mbaya, short tuna hali mbaya.
Unafikiri kwa kile mlichokifanya juzi, mnafikiri mnaiona akitoboa tena mnyama pale Benjamin Mkapa?
Akutoboa labda tutoboe masikio. Yaani Simba kutoboa kwenye klabu bingwa ni labda tutoboe masikio, lakini hatuna hata therusi ya kuweza kwamba Simba kuweza kutoboa. Unajua tatizo kubwa iko moja. Simba haionyeshi kama ni klabu ambayo inahitaji kutoboa.
Haionyeshi?
Haionyeshi. Kama unaweza kukubali kufungwa mara tatu mfululizo, mechi tatu za klabu bingwa, ndio tumeandika historia. Na kukumbusha, safari hii au msimu huu tumeingiza timu 4. Shirikisho 2, klabu bingwa 2. Katika timu 4, Simba Sports Club ndo tumetia aibu ya taifa.
Nyie
Simba ndo tumetia aibu ya taifa.
peke yenu.
Sisi ndo pekee yetu kwamba tume mechi tatu hatuna point hata moja.
Nyinyi ndio wakubwa, mnatambulika Afrika.
Alafu sisi ndio Afrika ni nambari 5 barani Afrika. Alafu mwisho wa siku tunapigwa mechi tatu, tuna mechi tatu point hata moja hatuna. Huna sielewi hapo inakuwaje.
Mmezidiwa hata yule ambaye Afrika imjui.
Na maana nimesema kwamba safari hii Simba tumetia aibu na Simba tumeaibisha taifa, na hii haitaisha. Na tutaendelea kutia aibu kwa sababu hata mechi hapa nyumbani hapo kwa Mkapa Simba tuweze kushinda.
Ni kwa sababu gani sasa unasema kwamba mweze kushinda? Shida ni kitu gani?
Unajua mpira ni mchezo wazi. Sawa. Unauangalia Simba namna anavyocheza. Lakini ukiwaangalia wachezaji wa Simba wanavyocheza hawana morali.
Morali hamna.
Ukiangalia wachezaji wa Simba wanacheza kama yani wanavyotaka wao. Haya, leo hii tunacheza mechi dhidi ya Esperance de Tunis. Tunafungwa, sawa. Alafu ukiangalia mchezaji wa Simba anavaa cheni kiunoni. Wewe unategemea nini?
Ni cheni kumbe alivaa.
Yaani klabu ambayo iko serious kabisa, ni iko serious kabisa.
Kumbe ni cheni ile alivaa.
Yaani tuko serious kabisa, ni viongozi wako serious kabisa. Wanaingia uwanjani wachezaji, mtu amevaa cheni kiunoni.
Kwa hiyo unaikataa watu ndio wenyewe ile kumbe.
Ile ni cheni original.
Ni yenyewe?
Ni cheni kabisa original OG yenyewe. Yaani katika kitu ambacho mimi kama malaika nimehudhunika kama klabu ya Simba kuweza kuruhusu mchezaji akavaa cheni akaingia katika picha ya uwanja. Ile ni aibu, afu tumefungwa. Why?
Wanasema shanga eti.
Tunaposema cheni maana yaani ukiona mwanaume kavaa kitu kiunoni maana ni shanga.
Ni shanga.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Simba safari hii ndugu yangu tumeweza kufungwa mara tatu. Tumeweza kutoa sare na Mtibwa. Simba safari hii huyu Simba huyu anaitwa Simba wa kuchezewa, au tunasema sasa tunaitwa ni Simba ni wagawa utamu FC, ndio sisi.
Ndio nyie sasa hivi nyie.
Yaani unakumbuka kuna kauli moja Ahmed Ally alizungumza, na mnukuu tu, alisema klabu yoyote kwamba ili iweze kuitwa wagawa watamu mpaka wakubali kufungwa mara tatu. Ndio Simba ndio tumefungwa, mwingine nani?
Hiyo kwa nje tayari mara tatu.
Sio, umenielewa?
Nakuelewa?
Tayari tumeshafungwa mara tatu nje. Lakini pia ndani naye pia Azam ameshatushenyeta mara mbili mfululizo. Yaani sisi ndani ya mechi 6 hatuna mechi hatujashinda. Sasa unasemaje? Tunaitwa Wagawa Utamu FC Simba Sports Club.
Simba Sports.
Lakini haya yote wanataka viongozi. Na haya yote mimi kumlaumu ni Mangungu.
Sasa Mungu afanya nini je kupoteza point?
Kuna kitu ambacho watu wanashinda kuelewa. Mpira wa miguu, sawa. Mpira wa mguu ni mchezo wazi. Mpira wa mguu unaanza kwanza nje kabla kwenye pichi, ndugu mwandishi. Na huku nje na kina nani? Ni utawala bora wa viongozi. Viongozi wakiwa wanazungumza lugha bora, wakajua nini wanachokifanya, Nakuhakikishia lazima hiyo klabu itapata mafanikio tu, na wachezaji kwenye pitch watapambana kwa nguvu zote na kwa kadri ya uwezo wao.
Kwa viongozi hawajui wanachokitaka ama
Hawajui. Viongozi wa Simba hawajui. Yaani kama tunamtoa mchezaji afadhali tunamuingiza potelea mbali. Wewe unategemea nini?
wenyewe mmetoa afadhali mmeweza potelea mbali.
Yes.
Ni nani?
Tumemtoa Jean Charles Ahoua ambaye ni ndio MVP sawa wa msimu uliopita. Na huyo Jean Charles Ahoua ametuingiza finali. Tunamrudisha Clatous Chama, amekaa misimu takriban 7. Simba hatujawahi kuingia nusu finali.
Wewe limekuumiza hilo kwani?
Katika eneo ambalo mimi limenikera na limeniumiza, yani usiku na mchana naomba dua aliyomrudisha Clatous Chama halaaniwe milele na milele, yeye na kizazi chake.
Aliyemrudisha?
Aliyomrudisha Clatous Chama, kama Mungu kuna wakati anajibu maombi ya mimi, namuombea huyo mtu alaaniwe yeye na kizazi chake.
Hiyo kumrudisha Chama tu.
Kumrudisha Clatous Chama ina maana tayari viongozi wa Simba yani Simba hawana mawazo mengine, wameshakufa. Na ndio maana kuna wakati mimi naomba tu Mungu basi kama viongozi wetu wamefeli mawazo, kama wamefeli akili zao zimelala, basi wamuombe hata Engineer Hersi atusaidie.
Namuomba Engineer Hersi.
Yes.
Kwani uongozi wake ni imara?
Blaza, tuseme tu kweli. Wahenga walisema kwamba mnyonge mnyongeni. Mimi nakausha, nasema mnyonge msimnyonge, haki yake mpeni. Mpeni haki yake kabla hajafa. Mkishamnyonga huyo haki mkimpa anajua kama ana haki yake.
Kwa hiyo mnyonge ni nani?
Mnyonge Engineer Hersi.
Apewe haki yake.
Sisi tuna wakati huu watu wa Simba, viongozi akina Mangungu, akina Toageni, ni wakati wa kuweza kumpa haki yake Engineer Hersi. Engineer Hersi amekuja kutufundisha kitu katika mpira wa Afrika.
Wewe unakubaliana nalo?
Nakubaliana namba moja kwa sababu za msingi.
Simba wa kwanza.
Nisikize vizuri. Toka Tanzania imezaliwa kwenye sayari ya mpira, hatujawahi kumpata kiongozi akawa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hata mmoja. Nani niambie? Lakini pia toka nchi imezaliwa kwenye sayari ya mpira hajawahi kumpata kiongozi akawa mjumbe wa vilabu vya mpira duniani. Nani?
Kwa mnatamani mkae na Engineer Hersi.
Sio tunatamani kwa mtu yoyote mwana mpira, mwana soka anayejua mpira, kwa utawala bora wa Yanga Africa, kwa utawala bora wa Engineer Hersi, mimi nakwambia kabisa natamani hata Engineer Hersi basi apige tu moyo konde, haje Simba atufundishe hata wiki mbili tu. Wiki mbili tu, wiki mbili tu.
Zinatosha. Hizo tu.
Wiki mbili tu.
Haiongoze.
Ninaamini Simba inabadilika.
Simba inabadilika.
Nakwambia kwa mwenendo, kwa kiongozi Mangungu, Simba pale, kwa kiongozi mwenyekiti Mangungu, nakwambia kwamba Yanga watatufunga mpaka Yesu atakaporudi.
Yeah.
Kwa utawala wa Mangungu pale Simba tutafungwa na Yanga mpaka Yesu atakaporudi. Sio kama mimi sijui. Labda Engineer Hersi astaafu.
Asuta.
Asipostaafu atatufunga mpaka basi. Yaani mpaka yeye anasema basi.
Inatosha.
Lakini kwa namna viongozi wa Simba wanavyoendesha, hivi nikuulize swali moja tu kumlazi. Wewe ungekuwa kiongozi wa Simba, ungeweza kumsajili Kibabage?
Ningeangalia
Swali moja tu la kwetu mwandishi wa habari, achana na hawa Tanzania. Swali moja mwandishi wa habari, wewe kabisa, wewe mwandishi wa habari ndio ungekuwa kiongozi wa klabu ya Simba. Unahitaji klabu yako ya Simba imeshafunga mechi hizi mbili kwa ubingwa, inahitaji kwenda kucheza mchezo mmoja ibadilishe matokeo, ungemsajili Kibabage?
kwa mimi pia ningeangalia mwenye uwezo zaidi ya Zimbwe Junior.
Basi marahaba. Hapo ndipo na kuona mwandishi wewe utakuwa na di mbili. Hapo ndipo nafurahi kunifanyia interview mwandishi kama wewe, kwa sababu unakuwa ni mwepesi wa kuelewa.
Okay.
Unaenda yani tumemtoa mchezaji afadhali, tunamuingiza potelea mbali. Maana yake nini? Sisi tumeshapoteana. Yani sisi Simba ile albadili iliyosomwa ile na ule mpira pesa, ile tawi la mpira pesa, albadili iliyosomwa ile albadili kwamba tayari ishaanza kufanya kazi.
Kumbe bado ilikuwa kwa wenyewe sio jasusi ile.
Ile albadili ile pale sawa, ile imeshaanza kufanya kazi.
Au jasusi alikuwa Simba mwenyewe.
Si ndio nakwambiaje, albadili ishaanza kufanya kazi. Kama viongozi wenyewe wanaenda kumshika Clatous Chama, wakati Chama anatoka pale Simba, Ahmed Ally kauli yake alisema, na inukuu, na ipo hiyo, mkichukua mtafuta mtaiona, alisema kwamba viongozi wa Simba wameridhika na kusema kwamba Clatous Chama hata tufaa katika msimu unaokuja, bidhaa Clatous Chama kwetu imeshaisha. Akasema Chama kwetu ni duka. Leo hii duka likaenda Yanga Africa. Yanga Africa na pia duka likafeli. Lile duka limeenda Singida. Singida nayo pia likaanzia hesabu. Lile duka sasa limekuwa dhahabu.
Mmelichukua tena.
Tumechukua sisi Simba.
Kweli sisi tuko sawa kile kweli sisi viongozi?
Hapo sawa.
Alafu leo hii nachoka kabisa.
Unachoka eh?
Nachoka.
Pole.
Leo hii tunaenda kuona kuna baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba, wanachama halali wa klabu ya Simba wanaenda kusimama juzi, wanapost kwenye video yao, wanamwimbia mapambio kwamba kusema Mangungu ni kiongozi bora, anapaswa apewe miaka 5 aendelee zaidi. Tayari kumekucha mjini.
Hivi Malaika, ukiachana na nyie sasa, tukiongelea mtani wako bwana, tumeona naye juzi ametoka kupoteza kwa magoli 2-0. Unaiona wapi Yanga?
Ndugu yangu, mimi niseme ukweli, mtani wangu Yanga Africa, kwanza kabla mechi nilisema ninafurahi kwenda kuangalia mechi ambayo mechi nzuri yenye ushindani ya Yanga dhidi ya National Ahly. Na niliwaambia mechi itakuwa ni nzuri sana, lakini Yanga atafungwa. Niliwaambia watu na ni kweli kama vile vile. Ila kiuhalisia nikwambie ukweli, Yanga amepoteza mchezo wake ugenini, lakini bado Yanga ana safari nzuri, apaswa hata kusemewa vibaya.
Yanga.
Yanga Africa ana safari nzuri, hapaswi hata kusemewa vibaya kwa sababu za msingi. Yeye kwenye kundi lake na pointi 4, yuko nafasi ya pili, wenzake wote bado wako chini yake.
Yeah.
Na yule National Ahly anakuja hapa kwa performance ya Yanga Africa pale walionyesha ugenini. Mimi kabisa nakwambia tu kweli, haliweza kupata clear chance, lakini Yanga Africa akashindwa kuzitumia. Hakika zile clear chance akizipata hapa kwake, hiyo mechi Yanga hapa nyumbani hapa hawezi kufunga, labda anatoa sare.
Hawezi kufunga.
Hawezi kufunga Yanga hapa.
Kwa miwani yako na macho yako yenyewe unaona.
Sio miwani, mimi malaika. Malaika ni mtu ambaye ana kibali cha Mungu. Mungu mimi amenipa kibali kwamba Yanga Africa kwa namna mpira waliocheza kule ugenini, sawa, mechi ya hapa ya Amani, sawa, pale Zanzibar, namuona Yanga Africa hatafungwa ile mechi, atatoa sare. Yanga afungu mechi ya kesho kutwa.
Ni kwa uwezo wa
Kabisa kabisa, tipo kabisa. Yanga atafungwa.
Ni kwa uwezo wa wachezaji wa viongozi walikuwa nao.
Ni kwa performance yao Yanga ni mzuri. Aina wachezaji wao ukiangalia jinsi wanavyocheza, wanakuofa vitu, yaani una vitu wanakuofa. Unamwona kama ile Okello. Okello mechi amecheza, kila mpira aliopata, kila pasi aliyopiga imemfikia mtu na imemfikia mtu katika uhalisia wenyewe.
Hivi Okello akiwa anakiwasha na mnajisikiaje?
Mimi sio tunajisikiaje? Mangungu anajisikia vizuri.
Mangungu anajisikia vizuri eh?
Mchungaji wa Simba anajisikia vizuri.
Okay.
Dr. Mo anajisikia vizuri.
Akikiwasha Yanga.
Kisugu anajisikia vizuri.
Okay.
Mimi malaika mwenye mapenzi ya dhati na klabu yangu ya Simba Sports Club, mimi najisikia vibaya na tena nahudhunika na katika kitu ambacho nilikilaani. Yaani nalaani sana kumwacha Okello, mwisho wa siku tukaenda kumchukua ile zoa zoa ile kwamba Clatous Chama, huo ni mshangazi ule. Wallahi wa billahi niseme tu kweli, kumchukua Clatous Chama unachukua ni mshangazi, ameshaisha.
Chama ni mshanga. We.
Amecheza juzi, ameingia dakika 71 kaingia, amegusa mpira mara mbili tu.
Alikiwasha. Wanakuambia timu ilitulia baada ya kuingia.
Hawa watu wanatakiwa wachunguzwe. Hawa watu wanasema hivyo, hiyo ni timu Mangungu.
Na ni timu Mangungu eh?
Kama alivyoingia Clatous Chama, wamesema kwamba timu imetulia, na Clatous Chama mwenyewe amegusa mpira mara mbili, mpira umeisha. Dakika 71 mpaka dakika 94 amegusa mara mbili tu. Unasemaje kwamba mpira ulitulia? Jamani, Clatous Chama ni mshangazi. Clatous Chama tumefanya makosa makubwa sana, na katika engo ambayo mimi namlaani Mangungu. Namuona Mangungu hajui wajibu wake. Unajua kuna wakati watu wengine hawaelewi nafasi ya mwenyekiti. Mwenyekiti maana yake ndio mwenyekiti, ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Akiwezi kufanyika chochote kwenye klabu ya Simba pasipo Mangungu kutia kasaini kake.